Amen.
Kwa hiyo kuanzia pale Roho Mtakatifu ataanza kukufundisha hatua kwa hatua. Kisha mkaribisha, utasikia atmosphere. Kama ni mtu wa maombi, ni mtu wa kiroho, utasikia hali ya hewa inabadilika pale pale. Utasikia yani kuna move ya kiroho, kuna mtembeo wa kiroho, na utajua kwamba ninaposoma hapa sio mimi peke yangu. Ataingia kwenye uelewa wako pale pale. Tusichojua Wakristo ni kwamba unapokuwa umekaa unaomba, Roho Mtakatifu anakuwa amekaa pembeni yako kama wewe ulivyokaa pembeni yangu.
Yeah.
Kama wewe ulivyokaa pembeni yangu. Hivi hivi. He is always around. Lakini tunasubiri kwamba Roho Mtakatifu ni kama hewa fulani hivi au mwanga utokee. Kumbe ni personality. Holy Spirit.
Deep.
Hallelujah.
Amen.
He is the personality. Yesu alikuja kwenye hali ya mwili, si ndio? Kwa tukamshuhudia na kuishi naye kama mwanadamu, akapitia yaliyo ya wanadamu, si ndivyo?
Ndio.
Kudhihirisha kwamba Mungu ni mfano wetu kweli sisi, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo kinachotufunga kwenye habari ya Roho Mtakatifu ni kwamba tunadhani Roho wa Mungu ikiitwa Roho Mtakatifu, Roho tunaona ile roho ni kama kitu ambacho hatuwezi kukishika. Ila the more unakuwa kiroho utagundua kwamba unaweza kumshika Roho Mtakatifu. Si dimension ya pili, kuomba kumkaribisha Roho Mtakatifu akusaidia kusoma neno. Ukishamkaribisha anakuja na roho ya hekima na roho ya ufunuo. Hekima Kigiriki neno linaitwa Sophia. Greek word is Sophia, which means the highest level of intelligence, level ya juu ya uweledi.
Amen.
Hekima. Roho ya ufunuo Kigiriki inaitwa apocalypsis, which means to uncover something, to disclosure, kufunua kitu,
Okay.
si ndio?
Mm.
Ni kama mlango umefungwa afu unaufungua, ndio roho ya ufunuo inavyofanya.
Mm.
Kwa kama imekuja roho ya ufunuo juu yako, andiko lililofungwa inakuja kulifungua hivi. Kwa unakuta andiko ambalo umesoma miaka 5 ulielewi, ikija roho ya ufunuo juu yako una flow vizuri.
Mm.
Why? Kwa sababu umeshamkaribisha Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akija kwenye engo ya kusoma neno, anakuja na roho ya ufunuo na roho ya hekima. Roho ya hekima kwa nini? Roho ya hekima inakuja kwamba hata unapokutana na andiko ambalo unaona andiko liko kinyume na hali fulani kwenye kanisa, liko kinyume na mtu fulani, unakuwa na hekima ya kutosha kutokuhukumu.
Mm.
Andiko linakupa hekima ya kutatua matatizo ya kiroho kwa namna ya kiroho, kwa hekima ya Mungu. Sio kwa sababu unaandika ukaenda kuhukumu watu kuanzia muda huo. Mbali na hekima ndio roho ya ufunuo. Inakupa siri za kina za Mungu. Sio tu andiko lililoandikwa, lakini linakuchukua lile andiko, linakufunulia siri za kina za Mungu kupitia andiko. Ili andiko linamaanisha 1 2 3. Kwa mfano andiko ambalo linasema siri za Mungu ziko kwa wamchao. Si ndio?
Mm.
Siri za Mungu ziko kwa wamchao. Iko andiko kwenye Zaburi nadhani. Si ndio? Kwa hiyo andiko ukisoma kawaida juu bila kuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu around, bila kuwa na roho ya hekima na ufunuo, hutapata ufunuo. Wamchao manake ni watu wanaomhofu Mungu. Kwa hiyo manake ukikaa na Roho Mtakatifu anakuchambulia lile andiko hatua kwa hatua. Siri za Mungu ziko kwa wamchao. Niambie wamchao kwa nini? Unamuuliza Roho Mtakatifu. Why unamuuliza? Kwa sababu umeshamkaribisha, umekaa naye hapa, amekaa hapo, umekaa hapo, unasoma neno. Kwa hiyo amekaa hapo, anategemea utamuuliza swali. Ndio dhana ya kumkaribisha Roho Mtakatifu. Sasa unasoma Biblia lisaa lizima huulizi, unafikia hatua sehemu uelewi, unaruka, unaendelea. It's a mistake. Hakuna anakuja kusaidia mtu. Hakuna. Salvation is personal. Ni maisha yako wewe binafsi na Yesu. Ndio maana hakuna nabii anaweza kupeleka mbinguni. Hakuna mtume anaweza kupeleka mbinguni. Hakuna mchungaji atakupa mbingu. Wanakupenda na kukuongoza kwenye njia ya mbinguni ile pale, lakini hawezi kushika mkono kukurusha mbinguni. Kazi aliyopewa na Mungu ni kukuonyesha njia na kukuombea uendelee kusimama kwenye njia, upate nguvu na neema ya Mungu endelee kuwa juu yako, usimame kwenye njia, lakini sio kukushika kukurusha. Ndio maana mchakato wako ukipitia umekwama mahali, unapitia mwenyewe.
Inakudhihirishia kwamba wokovu ni personal, ni wewe na Yesu, hakuna mtu katikati. Amen.